Aliinama mezani kwangu, akaandika kiujumbe. Baada ya hapo aliniwekea kile kiujumbe juu ya files nilizotakiwa kuzipitia. Alitaka niusome ujumbe wake kwanza kabla ya yote. Alinisogelea akanitia kisu la shavuni. Baada ya hapo alinikonyeza, zeni akaondoka kwa mwendo wa kujishebedua. Tunaendelea na sehemu ya 5, moyo wangu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Basi tuendelee. Nilichukua kile kiujumbe cha Lisa nikakisoma kama ifuatavyo. Brighton, natamani unisamehe makosa yangu ili tuanze upya. Nakupenda na hilo unalijua. Nishajutia kwa kile nilichokifanya. Please darling, kwa kuwa leo ni siku yako ya furaha, naomba unifanye na mimi niwe mwenye furaha. I love you so much baby. Huo ulikuwa ujumbe kutoka kwa Lisa, mwanamke aliyenifanya niwachukie wanawake wote. Lisa alijua kuniumiza. Nilijikuta nacheka. Yaani Lisa alijua kunifanya boya. Sitaki kuharibu mudi yangu kwa kumwaza huyo mshenzi, nilijisemea. Bosi, unaweza kuanza kikao. Bosi, unaweza kuanza kikao sasa. Nimeshaandaa kila kitu. Wow, asante Karen. Waruhusu wawekezaji waingie, tuendelee na kikao. Before uondoke, wait kidogo. Kuna ujumbe nakupatia umfikishie Lisa, sawa? Nilichukua peni na pepa nikamwandikia Lisa ujumbe kama ifuatavyo. Lisa, nilikupa nafasi ukaichezea. Kwa sasa kilichokuwepo hapo ofisini ni kitu kimoja tu, na tena nilifanya tu kama kukusaidia. Hapa ofisini upo kwa ajili ya kazi tu na si vinginevyo my dear. Naomba nikutaarifu ya kwamba kosa moja tu litakufukuzisha kazi. Sikukuweka hapa kwa ajili ya kukuchunguza kama unavyojutia makosa ulionikosea mimi. Hapana. Nilikuweka tu ili mradi ufanye kazi upate pesa ya kukusaidia wewe na huyo mtoto wako. Acha ujinga. Hakuna siku ambayo moyo wangu utakurudia wewe. Baada ya huo ujumbe nilimkabidhi Karen ambaye ni secretary wangu aufikishe kwa mlengwa. Tayari habari za Lisa zilinitoa kwenye mudi. Nilianza kuyakumbuka maumivu aliyonipitisha huyo mwanamke. Nilimpenda kuliko hata vile nilivyojipenda mimi. Nilichukua pesa zangu nikamlipia yeye ada ili aende chuo, ili mradi tu apate kile yeye anachokihitaji. Nilimpangishia nyumba nzima, nilimtambulisha kwa wazazi wangu, marafiki zangu pamoja na ndugu zangu. Kila sehemu nilienda naye, sikutaka kumficha. Nilijiweka wazi kwa sababu upendo wangu kwake ulikuwa mkubwa sana. Nilimvisha hadi pete ya uchumba, nikamnunulia gari la kutembelea, vitu vingi vya thamani kubwa nilimnunulia yeye. Yaani kikubwa ilikuwa tu ni kumpenda yeye. Nilimpa mapenzi yangu yote, lakini yeye alishia kuniumiza tu. Nilijikuta nadondosha chozi, ile kauli yangu ya zamani ikanirudia mdomoni kwangu. Nawachukia wanawake, siwezi kupenda tena, naogopa kuumizwa kwa mara nyingine. Nilishtuliwa baada ya mlango kugongwa. Nilijifuta machozi, nikajiweka sawa. Baada ya hapo niliwaruhusu wawekezaji kuingia. Kikao kilianza.
Niliwaomba radhi kabla ya yote kwa sababu niliwaweka sana, kikao kilienda nje ya muda. Basi kikao kiliendelea, tulifikia mwafaka, tukasaini mkataba. Baada ya hapo tulihitimisha na wageni waliondoka ofisini kwangu. Nilibakia peke yangu nikiwa nimeinamisha kichwa. Kiukweli nilikuwa na huzuni sana baada ya kumkumbuka Lisa. Huzuni hiyo iliambatana pia na vifo vya wazazi wangu, kwani niliwakumbuka sana. Wazazi wangu waliopoteza maisha kwa ajali ya gari. Nilijikuta nawaza mabaya. Hatimaye siku yangu iliyokuwa nimeianza kwa wema ikawa imeharibika kabisa. Nilizima simu yangu, sikutaka kuwasiliana na yeyote yule. Nilitoka ofisini nikaelekea parking. Niliingia kwenye gari langu, lakini kabla sijaondoka, mbele yangu alisimama Lisa. Niue tu, kama huwezi kunisamehe basi niue, hata thamani ya kuendesha gari sina. Wewe niue tu, thamani yangu yote kwako huioni. Sioni thamani ya kuendelea kuishi hapa duniani kwa sababu ninaendelea tu kuteseka na kujutia. Brighton, ni bora uniondoe duniani nikapumzike ili wewe ubaki na amani hapa duniani. Aliongea Lisa huku akiwa anabubujikwa na machozi. Hivi mwanamke ni kichaa, anawezaje kusimama mbele ya gari langu? Hivi ningeondoa gari bila kutizama mbele, si ningemgonga mimi? Nilijinamia kwenye usukani wa gari langu nikaanza kulia. Ukweli ni kwamba Lisa alinikosea sana, lakini huwa siwezi kumsahau wala kuvumilia kuiona machozi yake. Yaani huwa sitaki ateseke kabisa, na hiyo ndo sababu iliyonifanya nimpe ajira katika kampuni yangu, hata licha ya kwamba alinitendea vibaya mno. Hapo ndo huwa nashindwa kuuliza nafsi yangu, au bado nampenda? Ni kwa nini sina ujasiri wa kumwangalia akiwa anateseka? Au ameniloga? Hebu leo naomba nimwache alie we, akitosheka ataniacha niendelee na safari yangu. Lisa aliendelea kulia na kuomba msamaha huku akiligonga gonga gari langu, lakini sikuongea chochote. Mshenzi sana huyu. Anadhania siku zote mimi nitaendelea tu kuwa dhaifu kwake. Acha alie, lakini leo siwezi kulifuta chozi lake hata mara moja. Lisa alikuwa bado kasimama mbele ya gari langu. Alitoka akazunguka upande wa dirishani, aliendelea kuita na kugonga kioo cha gari, lakini nilikaa kimya. Ilifikia hatua alinyamaza. Nilimuita mlinzi akamwambia aondoke, lakini hakusikia. Basi mlinzi akamuondoa na mimi nikaondosha gari langu taratibu, mawazo yakiwa yamenitawala. Nilielekea sehemu wanakouzia mashada, nilinunua mashada, nikawa naelekea kule makaburini walikozikwa wazazi wangu. Mara nyingi nikiwaga na huzuni huwa napenda kwenda kuongea na wazazi wangu. Nilifika katika maeneo yale, nikateremka, nilizunguka nyuma kwenye buti ili niyatoe mashada, lakini kabla sijafungua buti, nyuma yangu Ulisikika mungurumo wa vitu. Niligeuka ili kuangalia ni nani huyu. Sikuamini macho yangu yalichokiona. Nilishiwa nguvu, sikuweza tena kulifungua buti. Mikono yangu ilianza kutetemeka, nilitetemeka mwili mzima. Mwili wangu ulitoa jasho. Nilibaki nimesimama tu bila kujua ni kipi nifanye, yani nifanye nini. Je, unafikiria Bia ameona nini hicho kilichomfanya ahisi hali ya taharuki katika maeneo ya makaburi? Basi ili kuyajua yote, usikose kuifuatilia simulizi hii yenye kusisimua, kutisha, kuhuzunisha, lakini pia inakuburudisha. Tukutane katika sehemu inayofuata. Kwa heri kwa sasa, asante. Usisahau kusubscribe na kuachia comment yako kama tuko sambamba. Kwa heri.